Shalom, shalom. Na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Asifiwe Mwokozi. Ni wakati mwema, neno la Mungu linataka kupita mbele zetu. Fumbueni masikio yenu mkayasikie maneno yangu, maana siyaneni maneno yangu, bali nayanena yale ambayo yeye aliyenipeleka ameyatia ndani yangu. Tazama, Baba ni mkuu kuniliko mimi, nami nataka ulimwengu wote ujue ya kwamba mimi nampenda Baba. Nami siko peke yangu, bali niko pamoja naye yeye aliyenipeleka. Sadikini, kama hamsadiki, amini nawaambieni, sadikini maneno haya, ya kwamba Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Nanyi mtakuwa ndani yangu, nami nitakaa ndani yenu, ili nilipo ninyi muwepo. Kwa sababu mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Atakakokuwa Baba yangu, ndipo mimi nitakapokuwa. Nami nikiwa ndani yenu, nanyi ndani yangu, mimi nitakapokuwa, ndipo ninyi mtakapokuwa. Imeandikwa ya kwamba Baba atamweka mtumishi wangu mahali nilipo, ili nitakapokuwa ndipo mtumishi wangu atakapokuwa. Sadikini ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu. Amini na mpate kusadiki ya kwamba mimi ndimi lile lango la kondoo. Sadikini ya kwamba mimi ndimi lile lango la kondoo. Kila atakayekwea kwinginepo ni mnyang'anyi, bali kondoo wa Baba yangu alionipa watakwea kupitia mlango wa zizi la kondoo. Kondoo waisikia sauti yangu nao wananifuata, kwa kuwa mimi ndimi njia, kweli na uzima. Vitu ni vitatu. Njia ni injili ya ukweli. Kweli ni Roho Mtakatifu. Baba, maandiko yanasema Baba Mungu wa pekee wa kweli. Kweli ni Roho Mtakatifu aliyetokana na injili ya utakatifu, yaani aliyetokana katika utakatifu wa Biblia. Biblia inaitwa kweli, si kweli ni neno la Mungu. Kwa hiyo kweli likiwa neno la Mungu na Roho Mtakatifu anaitwa kweli, maana neno la Mungu si ndio Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema maneno niwaambiayo ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Kama maneno ndio Roho Mtakatifu, nayo maneno ni nini? Si ni neno la Mungu. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu ndio kweli. Ndio maana mimi ndimi njia, ni injili ya ukweli. Kweli ni Roho Mtakatifu, uzima ni utakatifu. Uokovu unaweza ukawa summarize kwa hivi vitu vitatu. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yaani neno la Mungu la kweli lisilochakachuliwa wala kuongezwa tamaa za wanadamu, Roho Mtakatifu, kisha uzima. Moyo wangu una huzuni kiasi cha kufa, kwa maana dunia inazidi kwenda mbali sana na Mungu. Wahubiri wamenyamaza, manabii wamenyamaza, mitume wamenyamaza. Hata wafumbuapo vinywa vyao hawazisemi sheria zangu, bali wanayafata matamanio ya mioyo yao. Imeandikwa, piga kelele, Isaya.
Waambie Israeli dhambi zao na Yakobo makosa yao. Lakini cha ajabu, wahubiri wapigapo kelele wamekuwa kama maandiko yasemavyo, watoto waliao sokoni wakisema, tuliwapigia filimbi hamukucheza. Haleluya! Kwa hiyo piga kelele, kelele zao zinafaa. Kelele ni Injili. Iwaambie nyumba ya Israeli dhambi zake na Yakobo makosa yake. Na maanisha iwatengeneze watu kwa ajili ya utakatifu. Agano Jipya linaitwa agano la utakatifu wa Mungu. Lakini ni tofauti na Agano la Kale kwa sababu Agano Jipya Mungu anasema, na siku zinakuja nitaandika sheria yangu kwenye vibao vya mioyo yao, tena haitakuwa kwenye mawe kama ya Musa, wala haitakuwa Biblia, bali Biblia hii itaandikwa kwa kalamu ya chuma kwenye kibao cha moyo wako. Haleluya! Na ili Agano Jipya ndilo agano ambalo sisi mataifa tunalipokea kama agano la kale letu. Yaani tunaifata sheria ya Mungu, ni utakatifu. Tunaweza tukawaangalia manabii wa zamani kama vile Isaya, Yeremia, Ezekieli, Yakobo. Yakobo ni mtume wa Agano Jipya na mitume wote walioandika. Utawapata akina Eliya, utawapata akina Mikaya. Wote wanawaambia wafalme na wana wa Israeli dhambi zao na makosa yao. Wanaitengeneza nyumba ya Mungu. Lakini sasa nyumba ya Mungu imekuwa nyumba ya wanyang'anyi. Shetani mwovu Ibilisi ameingia ndani ya wahubiri, wamegeuka kuwa mbwa mwitu. Maandiko anasema wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Sikiliza, ni wakali. Na maanisha wanafanya madhara makubwa katika mioyo ya wanadamu. Moyo wangu una huzuni sana kwa sababu kuwahubiria watu kurudi katika kweli limekuwa jambo zito na mzigo mzito, kwa sababu wamechafuliwa sana. Wamechafuliwa sana, wamechafuliwa sana, watu wamechafuliwa sana, wamechafuliwa sana, wamechafuliwa sana, asema Bwana wa majeshi. Lakini sasa kama wamechafuliwa, je, tutawaacha wawe wachafu? Wewe unayenitazama tayari umechafuliwa. Nitakuacha uwe mchafu? Mungu ni upendo. Maandiko yanasema, njooni tusemezane, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Nami nitakupa haki yako, na utakula mema ya nchi. Kwa hiyo wakati wanazidi kuchafuliwa sana, ndipo wakati nao Mungu atawasafisha sana. Lakini sasa tunasafishwa kwa neno la Mungu, sio kwa miujiza, sio kwa unabii, bali ni utakatifu. Unaweza kumwangalia yule kipofu aliyepakwa tope kwenye kitabu cha Yohana. Utapata Yesu ukweli, Yeshua wa Nazareti alimpaka tope. Kwanza mitume walimuuliza, mtu huyu ni kipofu, ni kwa sababu gani? Je, ni yeye ama wazazi wake wametenda dhambi? Akasema hapana, sio yeye wala wazazi wake, bali ni kwa ajili ya kazi za Mungu zidhihirishwe. Ina maana ya kwamba kazi za Mungu, yani ina maana hiyo ilikuwa kazi ya muovu Shetani aliyemfumba macho yake Akazaliwa kipofu. Lakini Mungu aliruhusu ili ajitukuze. Kwa hiyo kuna mambo ambayo umeyapitia ambayo Mungu aliyaruhusu ili kujitukuza wakati umeokoka. Simaanishi ya kwamba ni maneno ambayo umefanya kwa sababu ya akili zako zimefanya kwa kutaka. Huwezi sema umeokoka sasa hivi unaenda kutenda dhambi unasema Mungu ameniruhusu nizini ili ajitukuze. Hapana, hapo utaenda jehanamu na kujitukuza kwako kote. Lakini kuna mambo ambayo yameruhusiwa. Kwa mfano mkubwa ni majaribu. Mfano mkubwa ni kuyumba. Wakati sisi kwenye maombi unamuomba Mungu ya kwamba Baba wa mbinguni, Yeshua, nakusihi nitie nguvu nisianguke, nisimamishe wakati wa dhoruba. Kwa hiyo Mungu atakuletea dhoruba, alafu akusimamishe ndani ya hiyo dhoruba. Atakupiga na mawimbi makali, lakini atakuacha usimame kwanza kwa hayo mawimbi. Utamlilia, e Bwana uishie milele, Mungu wangu, Yeshua uliye hai, Baba uliyeniumba, Bwana Yeshua, niondoe katika mawimbi haya. Hata kuondoa. Ndio maana watu wengi wanashangaa, kuna nyakati unaomba maombi hayajibiwi, maombi yanakutana na kishindo cha kunyamaza. Kunakuwa na moment of silent kubwa sana, na cha kusikitisha wengi wanakata tamaa. Lakini wakati ambao unamuomba nitie nguvu, anakupiga na mawimbi, utakapoyaweza kusimama hayo mawimbi, atakuwa anakutia nguvu, anakupiga na kutia nguvu, anakupiga. Kwa hiyo sasa utakuwa unapata experience ya kusimama kwenye mawimbi, licha yawe makubwa sana. Na muda mwingi ukimwomba Mungu nisimamishe nyakati za dhoruba yote na mawimbi na taabu, atakuletea zote hivyo, alafu akusimamishe. Na atakavyovileta vitakuwa vikubwa sana kuliko vile vitakavyokuja vyenyewe. Kwa hiyo hii maana yake ni kubwa mno. Maana yake ni kwamba utakapopita hayo mawimbi, dhoruba hiyo na kishindo cha taabu hizo, utakuwa umepata experience na utakuwa sasa unaweza kusimama kwa mawimbi yoyote yale. Kwa hiyo amesha kusimamisha. Na ndivyo ilivyo. Ukimwomba Mungu na kusihi, Bwana uliye hai, nipe moyo wa kuomba sana, nipe moyo wa kusimama katika neno lako. Nataka niuone uso wako Bwana, usinipite Mungu wangu. Mimi ni nani mbele zako? Tazama, mimi ni kama mdudu tu. Bwana, nimepata kibali mbele zako. Kuna kitu ambacho sitaki kwenye maombi yenu kabisa, asema Bwana wa majeshi. Kitu cha kusema ya kwamba Bwana, mimi ni mnyonge. Unajua mtu anayeomba anaumba vitu. Wacha ya kuomba ya wenye dhambi, Mungu nipe gari. Sasa unaumba gari, gari haliumbwi. Gari unafanya kazi, unanunua. Kama unasubiri kuumba kwa neno la upako tu, hiyo ni upako ya giza hiyo. Lakini yanaumba kwanza, kwa mfano utakatifu. Bwana, najua mimi ni jasiri, nijapoanguka mara saba, imeandikwa mwenye haki atasimama. Bwana, nijaze haki yako ndani yangu, unineemeshe niwe kama wewe, na utazama uso wako Mungu wangu, usiniache niaibike. Naitaka rehema zako Bwana, usiniache niaibike. Sema na moyo wangu sasa, nitapata kupona. Sema na mimi Bwana, niguse tena, nitapata kuona. Kama uelewi maandiko, wewe ni kipofu. Bwana, niguse tena. Bartimayo anasema akaguswa, anaambiwa akaguswa, akasema ninaona watu kama miti. Bwana, niguse tena nipate kuona. Akaguswa sasa, akasema nawaona watu. Lakini mara ya kwanza aliona watu kama miti. Inamaanisha hakukuwa na ile inaitwaje? Macho ya mtu iko na vitu viwili. Hiyo sio sayansi, sijasomea sayansi, lakini kulingana na uumbaji wa Mungu, macho ya mtu iko na kitu inaitwa image Kuna hiyo ya image ya kuwitness, eye witness. Hiyo eye witness ndio hiyo ina collect image. Yaani inashika tu image, na kuna eye differentiator. Sasa inatofautisha mtu akikuona anasema huyu ni mwanadamu, akiona hii ni miti. Lakini sasa huyu Bartimayo alikuwa amefumbwa mbili zote. Alipoguswa akaanza kuona moja. Kwa hiyo unaweza kuwa hapo umeguswa mguso ukaamini mimi ni Yeshua Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini bado hujafumbuliwa ile ya kuangalia Biblia na kuiona tofauti. Haleluya. Wanangu wa ndani sana ndio naona akichambua Biblia amechambua the same. Kwa sababu amefumbuliwa paka ile ya ndani, paka ndani kabisa. Na hiyo ndani kuko na ufunguo mmoja. Maandiko anasema ya kwamba mimi ndimi funguo za lango la dhahabu. Haleluya. Mimi ndimi nao ufunguo wa kuzimu na mauti. Yaani ya kwamba huo ufunguo ni mwana wa Adamu. Ndiye anakuunlock kwa Biblia. Without the Bible you will never see God. Na nimekuambia kuna mambo ambayo Mungu anaruhusu tuyapitie, sio kwa sababu ya kutuumiza. Ayubu kama asinga alipitia yale majaribu angelianguka. Haleluya. Kama Yesu Kristo wa Nazareth ambaye ni Mungu wa kweli wa pekee angaliishi maisha ya kifahari, mitume wasingaliona dhiki na kadhia alizopitia, wasingalisadiki maneno yake, wala wao wasingalivumilia katika dhiki zao. Maandiko yanasema vumilieni mabaya na mjapoteswa kwa ajili ya haki mna heri. Wakati ambao unapitia dhoruba, unapitia mawimbi kwa ajili ya haki, una heri. Na vumilia katika mabaya. Ayubu anamwambia mke wake, nataka uunganishe hizi sentensi zangu ziweze kukusaidia. Ayubu anamwambia mke wake, wewe mwanamke mpumbavu, tutapata tu kwa Mungu mema wala si mabaya. Ayubu alijua pia Mungu anaweza kutoa mabaya, sio kwa ajili ya kutuumiza, ila ni kwa ajili ya kutukaza, kutukamilisha. Niliwaambia majaribu ni elimu ya rohoni. Mungu anatumia majaribu kuwasimamisha watakatifu, lakini pia anatumia majaribu kuwatenga ngano na gugu. Mungu anatumia majaribu kuwaondoa magugu katikati ya ngano. Maandiko anasema watumishi walipoenda kutazama katika konde la Bwana, wakamwambia, e Bwana, ulipopanda ngano ulipanda magugu? Akasema, hapana, muovu shetani ndiye aliyekuja akapanda magugu katikati ya ngano, lakini yaacheni mpaka siku za mwisho, ambapo sasa magugu yataondolewa katikati ya ngano. Amen. Kwa hiyo sasa kuna ngano iliyopandwa ambayo ni utakatifu wa Mungu wa pekee wa kweli. Yaani unahubiri sio kwa ajili ya mafanikio yako, unahubiri sio kwa ajili ya umaarufu wa aina yoyote, unahubiri sio kwa ajili ya unataka chochote kwa Mungu. Unahubiri tu kwa ajili ya tubuni, ufalme wa Mungu umefika. Lakini maandiko yanasema pia muovu alikuja akapanda magugu. Magugu ndo mahubiri kwa ajili ya manufaa, kwa ajili ya umaarufu, kwa ajili ya kuwa na kundi kubwa, kwa ajili ya kuwa tajiri wakubwa, kwa ajili ya kuhubiri kuhusu vitu vya dunia hivi. Haleluya. Manabii wamegeuka wanainena dunia. Haleluya. Lakini ile injili ya pekee, ile ngano inayozaa ngano. Kumbuka Yesu anasema mimi ndimi punje. Punje ikianguka, mbegu ikianguka, ngano, mimi ndimi ngano, si ndio? Hii ngano ikianguka ardhini itaoza na inazaa ngano zingine mingi.
Maana yake nini? Yesu si alishaanguka ardhini? Yesu si alikuwa msalabani akauawa? Maandiko anasema atainuliwa kisigino, akauawa. Baada ya kuuawa si alizikwa ardhini? Alipozikwa si aliinuka? Hiyo kuinuka si aliinuka kama Roho Mtakatifu? Alafu kuinuka akapanda mbingu. Maandiko yakasema amepanda kupita mbingu zote. Kwa hiyo hapo akili yako ikwambie kuna mbingu zaidi ya moja, maana amepita mbingu zote zote ili ateke vipawa. Hivi vipawa sio makarama mnazofundishwa, sijui karama ya kunena kwa lugha. Hivi vipawa ni kitu kimoja tu ambacho kinatenda mambo mengi mno. Vipawa vinakutenganisha tu na ndugu zako kanisani, unaanza kuwa na wivu. Vipawa vinakufanya tu unaanza kuwa na roho mbaya, unaanza tu kujionyesha, unanena kwa lugha, ribikia, rai tai mo lai rai si. Sasa unanena kwa nini? Kwa sababu uko na kipawa cha kunena kwa lugha, mwenzako aneni, na pengine sasa hivi Mungu akirudi atamchukua yeye, atakuacha na lugha zako hapo. Kwa sababu gani? Hatulengi vipawa. Kipawa ni utendakaji tu, ni utendakazi wa Mungu kulingana na ulivyo. Mungu anaweza anataka kuhubiria Nairobi, mtaa unaoitwa Korokocho. Kwa hiyo Mungu atakachofanya, wewe unaishi Korokocho. Mungu atakachofanya atakupa neema ya kuhubiri. Utaanza kuhubiria, watu wanakusanyika, sauti yako inawavuta kwa sababu ina nguvu. Lakini utapata Mungu anataka kuharibu madhabahu mahali fulani, na wewe pengine anataka kuharibu madhabahu Mombasa, huko pale Likoni. Mungu atafanya nini? Atakutia lugha za malaika. Utaanza kuomba kwa lugha na nguvu ukivunja. Kumbuka Mungu ni msiri. Ananena na watoto wake kwa siri. Na hiyo siri ndio siri ambazo manabii wa vizazi vingine hawakujulishwa, sisi tutapewa. Kitambo siri zilikuwa zinapewa manabii peke yao. Lakini mpaka Yoeli akashangaa na akatamani siku zetu, akasema ya kwamba itakuwa siku za mwisho watu wote watajazwa na Roho Mtakatifu, maana alijua Roho Mtakatifu alikuwa anawajaza manabii peke yao. Lakini wana wa Israeli walikuwa wanapewa kitu kinachoitwa roho ya ufahamu. Lazima uwe na roho wa ufahamu ili ufahamu sheria za Mungu. Ndio maana Israeli walikuwa wanaoshuhudia mkono mkubwa wa Mungu. Lakini ukiwa na roho wa ufahamu bila Roho Mtakatifu, you are bound to backsliding. Unaweza ukarudi nyuma. Sio unaweza, utarudi tu. Hata upigane namna gani, utarudi tu. Hata wewe unafunga, utarudi tu. Haleluya. Kwa hiyo wakati ambao dunia inafaa imjue Mungu, ndio wakati ambao kanisa linamtoa Mungu kabisa kwenye ramani ya ulimwengu. Yaani wakati ambao majumba, magari na kwenda Ulaya vimeingia kanisani, vimeharibu sana uwepo wa Mungu. Sasa hivi Mungu hayupo madhabahuni. Jaribu kumtafuta Mungu katika makanisa yote uone kama utampata. Jaribu tu kumtafuta Yesu wa Nazareti katika kanisa zote uone kama utampata. Unabii utaupata. Maandiko yanasema kama ni unabii utakoma, kama ni lugha zitakoma. Lakini kama sina upendo mimi si kitu. Upendo ni nini? Maandiko yanasema umeuacha upendo wako wa kwanza. Inamaanisha kama sina Mungu mimi si kitu. Kama sina roho wa Mungu mimi si kitu. Naweza nikanena kwa lugha, naweza nikafanya nini? Gugu ananena kwa lugha. Tena ananena sana kwa lugha za malaika na kumtukuza Mungu. Gugu anahubiri kwa ujasiri mkubwa. Ngano ako makini na matendo yake. Aangalii watu watamuonaje. Anavumilia mabaya. Ukitaka kujua wewe ni ngano, the scripture starts to be fulfilled in your life. Maandiko yanaanza kutimia kwenye maisha yako, utajua wewe ni ngano. Lakini ukianza kuona unatenda kitu kwa sababu ya watu, wewe si ngano. Wewe si ngano. Wewe ni gugu. Badilika, badilika wewe mwanadamu. Umekuwa pando la shetani ndani ya hekalu la Mungu. Haleluya. Apewe sifa Yeshua. Kwa hiyo wacheni kumwacha Mungu kwa sababu ya mambo madogo. Wewe unamuomba Mungu nipe nguvu za kushinda majaribu na hujajaribiwa. Kwa hiyo Mungu atakujaribu kisha akutie nguvu za kushinda Majaribu hayo. Katika kila jaribu Mungu hamwachi mtu. Katika kila jaribu hupeana mlango wa kutokea. Lakini mlango huo unahitaji kutumia nguvu zako, akili zako, hekima yako, maneno yako kutoka. Mungu anakuchukua, anakuingiza kwenye chumba, anakutupa katikati ya tanuri la moto. Unahitajika wewe mwenyewe kutembea kutoka hapo mpaka hapa. Unalia kwa maombi ya machozi ukiungua, ukitembea mpaka ufungue mlango, unatoka. Lakini watu wamekuwa ni kumwachia sijui Roho Mtakatifu, sijui nitaomba Mungu anifunulie. Akufunulie nini? Na umesikia siri ni zangu mimi, sheria ni zenyu. Sasa wewe unaomba ufunuliwe siri. Utafunuliwa kweli na wakati unaenda kinyume na maandiko? Watakatifu wa Mungu, wa Kristo ninyi, jifunzeni neno la Mungu, mnaangamia kwa kukosa maarifa. Hakuna jaribu ambalo Mungu ataliruhusu maishani mwako alafu ukose mlango wa kutokea. Atakuwa ni Mungu afati Biblia. Hilo sio jaribu sasa. Haleluya. Yesu amejaribiwa tu mlimani. Nadhani mmesoma kwenye kitabu cha kama Mathayo 4 hivi. Mmesoma tu anajaribiwa, lakini kuna milango ya kutokea. Kuna milango ya kutokea. Mna imani za kuyumba kwa nini? Kwa nini unayumba? Ama umwamini Mungu? Mungu yupo. Mimi ni sura kamili ya kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Msianze kumpima Mungu kwamba Mungu akija usijue ufanikiwe ndo saa ujue yupo. Mungu yupo kwa wale watakaomtaka Mungu. Yesu alimpaka yule kipofu tope, kipofu akaambiwa nenda kanawe kwenye mto Siloamu. Akanawa na akaona. Lakini cha ajabu, enda soma maandiko hayo, utaona watu walikosa kusadiki huyo kipofu. Wengine walianza kusema hakukuwa kipofu, alikuwa anaona tu. Wengine wanasema tulimuona alituomba, alikuwa anaombaomba njiani, akasema mimi ndiye. Mpaka wanampeleka mbele ya Mafarisayo, anawaambia, wanamuuliza, anasema huyo mtu ni nabii. Mafarisayo wanasema huyu mtu hajatoka kwa Mungu. Hajatoka kwa Mungu. Haleluya. Wanasema mtu huyo hajatoka kwa Mungu kwa sababu mbona hazishiki sabato zake? Injili ya uongo ndio hii hapa. Nenda kasome Yohana 9. Utaona wanasema hapa mtu huyo, basi baadhi ya Mafarisayo wakasema mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu hazishiki sabato. Wengine wakasema awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa na matengano katikati yao. Haleluya. Wengine hawakusadiki ya kwamba huyo mtu alikuwa kipofu. Na kweli wewe unajua alikuwa kipofu. Kwa hiyo usitarajie Mungu wako aipendeze jamii, bali mtarajie akupendeze. Wewe ukiokoka vizuri, ndugu yako aokoke vizuri, tupo vizuri. Focus on yourself. Build yourself first. Hallelujah. Ikikuja side ya Mungu, yourself first. Put yourself first. Kama usiende kuambia watu omba sana, wewe omba sana. Wewe ukiomba sana utamwambukiza mtu. Maana ukiomba sana na unakuja unaniambia pengine tupo kwenye imani moja, unaniambia tuombe sana. Hiyo tuombe sana sio maneno, ni spirit. Nitajikuta naomba sana kama wewe. Lakini wakati wewe mpagani tukitoka unakuja shalom shalom, tuombe sana, nothing nothing. Hiyo ni vitu ambavyo havistahili. Sadikini ya kwamba saa yaja sasa ipo, wakati Bwana atayaamsha mataifa, na katika mwamko huo mkubwa atajitwalia kanisa takatifu, atachukua mwanamke harusi asiye na mawaa wala makunyanzi. Bwana mwenye mbingu na nchi atayatenga magugu na ngano, atawafanya ngano kuwa imara Maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani. Akisitasita, moyo wangu hauna furaha naye, haupendezwi naye. Imani ni nini? Maandiko yanasema imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Mungu. Kwa hiyo mwenye haki ataishi kwa neno la Mungu, asipoishi moyo wangu na sitasita na yeye. Acheni kulitoa neno la Mungu katika madhabahu, enyi wahubiri walafi, enyi waumini walafi wa mali za dunia, enyi waumini walafi wa anasa za dunia na mapambo za ulimwengu. Kwa nini mnaipenda dunia wakati ambao ninyi mnaingia katika hekalu la Baba yangu? Maandiko yanasema wivu wa nyumba yako utanila mimi. Haleluya! Ndio maana katika mahekalu kumejaa mapambo, jambo lisilopendeza mbingu kabisa. Sasa hivi this is a dispensation of open heaven where there is a continuous conversation between the throne of God and the Son of a Man. They listen to my command, I listen to their command and execute here. This is a dispensation of open heaven. Kila atakayetaka kuingia ataingia. Nimewaambia baba yangu ni mkubwa kuniliko mimi, lakini sadikini akaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. Kama kuna baba mwingine utuonyeshe, maana baba akaa katika mfano wake wa umilele. Mungu wa pekee wa kweli. Kuna Mungu wa Biblia na kuna Mungu tu wa dunia ambaye anaitwa mkuu wa ulimwengu, ambaye hana kitu cha utakatifu chochote. Ukiona kanisa ambalo haliendi na utakatifu, jua si Mungu. Lakini kumekuwa Mungu hayupo tena duniani, ndio Mungu anaanza kurudi kwa elimu za utakatifu hizi. Haleluya! Mwanamke kahaba Yezebeli amewaingilia watakatifu. Rumi Katoliki. Ngoja kwanza nikuambie kitu fulani. Katoliki wanajifanya wanamshikilia sana Mariamu mama wa Yesu, lakini huyo sio Mariamu mama wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ngapi zilizopita, siku kama siku 4, siku 3, wiki, nikainuka katika roho, nikainuliwa na Baba, nikatazama ulimwengu mzima kama kijiji, nikaangalia, macho yangu yakaangalia, nikaambiwa tazama, nikaona Rumi anakoishi Pope. Lakini nilichokiona kilikuwa tofauti. Naliona mwanamke mmoja aliyevaa mapambo, lakini nywele zake zilikuwa kama nyoka, nyoka warefu warefu hivi. Alikuwa amevaa mapambo, lakini nywele zake zilikuwa kama nyoka. Alikuwa na macho ya bluu yanawaka hivi. Macho hayo akiangalia hivi alikuwa anamulika dunia nzima, na hayo macho yalikuwa na uwezo wa kuielekeza dunia nzima. Kwa hiyo nilipoona huyo mwanamke akawa anamiliki mapepo ya ibada, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema hayo ndio mapepo ya ibada. Na huyu mwanamke akawa anatumia hayo mapepo, ni kama alikuwa mwanamke mchawi. Nikaambiwa tazama Mariamu anayemuita mama wa Yesu. Nikamwona alikuwa mwanamke wa kichawi, alikuwa na nguvu kama ile ya magnet, ya spark. Alikuwa na nguvu, mvuto fulani wa ibada, kiibada fulani hivi. Nikaona muonekano wa pale. Kisha mwanamke huyo akaanza kulalamika ya kwamba tena jina la Yesu halina nguvu. Sasa nikashangaa kwa sababu mwanamke huyo hakudhubutu kulitaja jina la Yesu kwa moyo ule. Nikasikia sauti ikisema wachawi na waganga na wapiga ramli, watu wanaowanga usiku, huwa hawalitaji jina la Yesu, maana wakitaja akiwa kwenye ungo angani ataanguka. Akilitaja hilo jina akiwa ni mganga kwenye anga zake za uganga, anapata hasara kubwa, vitu vyake vinaungua, Kwa kutaja tu jina la Yesu, vitu vyake vinaungua kila kitu. Ndio maana ukienda kwa mganga atakwambia kama wewe ni mtumishi, kama umeenda kuroga mtumishi, hawezi kumroga. Lazima atakwambia huyu ni mtu, huyu ni mtu wake mtakatifu aliye juu. Ndio wachawi na waganga na mapepo yanaita mtakatifu aliye juu ama yule mkuu, the mighty. Kwa sababu akitaja tu Jesus, vitu vyao vinahangaika, vinaangamia. Look at how that powerful the name it is. Lakini watu wamekosa kutumia mpaka sasa neema inafungwa. Sasa nilipoona yule mwanamke anaanza kutaja hilo jina na ujasiri tu, akisema sasa hivi hakuna effect, haitu affect hiyo jina. Alikuwa anaongea kwa kizungu. Kwa hiyo nikasikia sauti ikisema, tazama huyo mwanamke ni Rumi, ni kanisa dhehebu kubwa la duniani Katoliki. Lakini sio Katoliki tu. Tazama huyu mwanamke. Nikamtazama vizuri, mwanamke alizaa nguvu zikaenea kila mahali. Hizo nguvu Bwana akasema kutoka mbinguni, hizo nguvu unazoziona hizo ni mahekalu, ni kanisa zinazojiita sijui ngani, sijui Pentecostal, sijui nini nini, sijui Sabato, wana Sabato, sijui kanisa gani gani gani. Zote zilitokeza kwa mwanamke huyu. Alijigawanya na akaiendea dunia kwa sura tofauti. Ndio maana alikuwa anaonekana mwanamke mzungu, mwanamke Mwafrika, nywele zake zinakuwa manyoka, nywele zake zinakuwa nini, akageuka akakuwa mahekalu nyingi, kanisa kubwa ambazo unaziona hizi. Ndio maana hizo nywele zake na makeup za huyo mwanamke ziko kwa makanisa zote zote tu. Kwa nilipoona wanataja, wanataja, mapepo hayo yakaanza kuwalemea. Nikaona wahubiri wengine, lakini alikuwa mhubiri wa Kifilipino, akakemea pepo kwa jina la Yesu na kukemea pepo, mtoke. Pepo akatoka akasimama hapo kando, tena akarudi. Nikaona mapepo yanawaangalia hivi. Over a sudden nikaona watu wanataka uwezo mwingine kuwasaidia. Nikaona Mungu ana introduce jina la Yeshua. Kwa hiyo nikaona, nikasema, kwa hiyo mimi nilipokuwa natazama tena nikawa nipo Rumi. Nikasema wacha, nikaambia huyo mwanamke nataka kukemea haya mapepo kwa jina la Yeshua. Nikasema kwa jina la Yeshua. Niliposema tu enyi pepo wachafu, kwa jina la Yeshua, na wakaanza kuungua. Kwanza kuungua, huyo mwanamke akawa katika vita na mimi, na katika vita hivyo nikamuunguza kwa moto ulioshuka kutoka mbinguni. Nikaanza kuona sasa makanisa yanaanza kufifia. Mungu akaniambia this is now the revival. Hii sasa ni revival. Hallelujah, glory. Akasema hii ni revival. Nikaona sio kwamba ni mwana wa damu peke yake. Mwana wa damu alikuwa anawapa watu mamlaka, na hata mlevi akikwambia nataka kuacha pombe, ukisema ewe roho wa ulevi na kuamuru kwa jina la Yesu, ukitaja tu jina anaanguka chini, pepo anamcharuka, anamtoka. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, watu wakaanza kufunguliwa. Yaani ikawa ni watu waliookoka, anamgusa mtu na anaenda tu, pepo linatoka tu kama ameshaondoka kitambo. Bora ametaja jina. Sauti ikasema sasa jina litabadilishwa kulingana na uamsho huo. Utatumia jina aliloshusha malaika, sio jina walilompa Mungu na wanadamu. Kwa hiyo nikakutana, nikaona mtu mlevi. Alikuwa mlevi, sikumbuka alikuwa na pepo yupi. Nikaja nikamwambia, akapiga magoti. Nikasema, you the spirit, evil spirit, I render you powerless in the name of Yeshua. Akaanguka chini. Kwa hiyo alivyoanguka chini, nikashangaa, nikauliza, you evil spirit, umetoka wapi?
Hakuongea. Nikasikia sauti kutoka mbinguni, you have already rendered it powerless. Now what I can tell you is this. There is something strange that will happen to the world. Kuna jambo la kipekee sana. Kwa kuwa sasa hivi dunia inamuona Mungu amewaacha, lakini Mungu hajawahi kuiacha dunia, ni dunia imemwacha Mungu. Kwa hiyo kuna kitu kinakuja kutendeka kinaitwa state revival. Kuna kitu kitainuka ambacho media, vyombo vya habari vitajaribu kushindana navyo, kwa sababu vyombo vya habari vinamilikiwa na kuzimu, shetani mwenyewe. Vyombo vya habari vitajaribu kushindana na hizo nguvu za Mungu, lakini havitaweza. Na Mungu mzuri ni yule Mungu anayekumbwa na magumu. Huyo Mungu mtamjua sasa ndo wa ukweli. Angalia Israeli walivyokutana na bahari. Tunaona ile tendo la Mungu kuivunja bahari mara mbili linakutia imani. Kama wangepita tu kwenye njia ile, ugumu wa bahari kuwa mbele uliuleta utukufu kwa Baba aliye Mungu wa pekee. Ikaja ya kwamba wakafika wakakutana na vita porini, wakala mana kutoka mbinguni. Yaani Mungu anayekumbwa na magumu ndio Mungu anajionesha. Ndio maana tu usishangae ya kwamba dunia inazidi kupotea. Sasa dunia inaenda kuamka, lakini kuamka kwenye njia ya ajabu sana na kwa wakati mfupi sana. Watu wengine watakapozubaa watapitwa na utakatifu, watajikuta kwenye dhiki kuu. Wale wanaosema ngoja kwanza nimalize kusoma ndo nitaokoka, watakutwa kwamba hamna tena nafasi ya wokovu. Yale ambayo ulikuwa unasikia kama hadithi ya dhiki kuu yatakuweko. Maandiko yanasema watu walikatwa vichwa sana nyakati za dhiki kuu. Damu zao zilitumika kama kudhibitisha. Maandiko akisema hawakupenda uhai wao hata kukufa. Ina maana waliuawa wengi. Chukizo la uharibifu limeinuka kwanza, limeinuka tayari kanisani. Chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu kwenye namna nyingine ya utafsiri, namna ya kwanza litasimama tu. Kuna chukizo kuu la uharibifu na chukizo la uharibifu. Chukizo kuu la uharibifu litakuja katika dhiki kuu. Chukizo la uharibifu ndio hii unayoona. Hizi injili unazoziona zinawaharibu watu, si ukweli zinawaharibu. Limesimama wapi? Mahali patakatifu. Ni wapi? Si ni hekaluni? Kwa hiyo jihadharini sana na kitu kinachoitwa dunia ndani ya kanisa. Kanisa anaweza kuwa ni jengo na ni wewe. Kuna kanisa anaweza kuwa na kanisa inaweza kuwa. Kanisa inaweza ni kanisa iliyokufa. Kuna kanisa zilizokufa, ziko kwa kanisa iliyokufa, na kuna kanisa aliye hai. Yaani inamaanisha kila kanisa aliye ndani ya kanisa yupo hai. Hilo ni fumbo. Kila kanisa aliye ndani ya kanisa yupo hai. Na kuna kila kanisa aliye ndani ya kanisa amekufa. Nadhani mnanielewa. Kanisa aliye ndani ya kanisa amekufa. Kanisa aliye ndani ya kanisa yupo hai. Ndio hivyo ilivyo. Jihadhari, nyakati ni za kinabii. Wakati wa Mungu mwenyewe atakapoelekeza revival, utakatifu wake, atakapowahubiria watu. Sasa Roho Mtakatifu hatakuwa tena kwa ajili ya manabii. Kuongea na Mungu tena sio kwa ajili ya wahubiri, bali itakuwa kila mtu atakayekubali Kristo Yeshua ndiye Mungu. Kristo Yeshua ni mwana wa Mungu, atampa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa aliye juu, niko na DNA yake aliye juu.
Maandiko anasema yule ambaye Baba alimtakasa na kumtuma, ninyi mnadhubutu kumsema na kufuru. Reko tai laisa. Hallelujah, glory. Sasa nina DNA ya Mungu, ndio maana natafsiri maandiko tu. Sasa hiyo DNA ndiyo ninayokupa kutumia mahubiri. Ukiwa na hiyo DNA ndio maandiko yanamaanisha amepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Ei seroba yakata malika ya sai. Maandiko yanasema kila mwaminie Yeshua amefanyika mwana wa amepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Sio amefanywa mwana wa Mungu. Tofauti sana. Amepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Inamaanisha amepewa uwezo wa kuamua kama atakuwa mtakatifu ili awe mwana wa Mungu. Oh, rekosai. Kila amwaminie Yeshua amepewa uwezo. Yaani unapewa uwezo ndio hii kufanyika. Sasa wewe mwenyewe amua kama utafanyika mwana wa Mungu ama utabaki mwenye dhambi. Amepewa injili ya kujifunza mema na mabaya. Akiamua mema atafanyika mwana wa Mungu kwa kuyafuata hayo mema. Atafanyika. Atafanyika imaanishi ni jambo tendo la mara moja. Hapana, atafanyika inamaanisha atafanyika kwa muda, atakuwa anafanyika kila siku mwana wa Mungu. Tunaokoka kila siku, maana kila siku kuna dhambi, kila siku kuna makahaba, kila siku kuna uzinzi, kila siku kuna mapepo, kila siku kuna wizi, kila siku kuna uongo, kuna fitina, mafarakano ipo kila siku. Kwa hiyo tunaokolewa na dhambi kila siku. Lakini dhambi tunaokolewa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Inamaanisha mambo yote, usiende kwenye danguro ukasema Roho Mtakatifu atanisaidia huko kwenye danguro, atanisaidia. Hapana, kuna maamuzi ya kuyafanya mwenyewe. Maana anasema atakayeshika jembe kulima, whoever holds the plow and looks back is not worthy for the kingdom of the Lord. Maandiko anasema hivyo, whoever holds, sio kwamba Roho Mtakatifu atakuja akusaidie kuhold. Whoever holds, you hold by yourself, you pray by yourself, you worship by yourself, you glorify the Lord by yourself. You live a holy life by yourself. Unaomba mwenyewe, unamwabudu Mungu mwenyewe, unatubu dhambi mwenyewe, unamkaribia Mungu mwenyewe. Maandiko yanasema msongeeni, mkaribieni Mungu naye atawakaribia, sio Mungu akukaribie. Wacheni kufanya opposite. Wahubiri wanakudanganya, Mungu atakukaribia. God will come unto you. God will not come unto you. Go unto the Lord. Maandiko yanasema ingieni kwenye nyumba ya Bwana mkiwa na sifa moyoni mwenu. Let us go in the house of the Lord with thanksgiving. Na wao wanasema Mungu atakujilia, Mungu atakutembelea, utamtembelea Mungu. Utamwendea Mungu ndiye akuone. Utamwendea Mungu. Wanawadanganya, ni kama yule kipofu anaitwaje yule kipofu? Riko rabaseka talamasika. Thank you my father. I'm going to finish. Mungu alimtembelea yule kipofu. Alivyomtembelea yule kipofu, kipofu aliposikia Bartimayo anapita, alifanya nini? Alinyamaza ya kwamba ataniona ni kipofu anihurumia aniponye. Aliita Yesu, Yesu, Yesu mpaka akageuka. Watu wanamwambia nyamaza, inamaanisha alikuwa anaita kwa sauti kubwa, kwa imani kubwa, kwa moyo mkubwa. Hivyo ndio unafanya, inafaa uite Yesu, Yesu, ninaenda jehanamu. Alafu Yesu anakuvuta sasa, kuja usiende jehanamu. Lakini sasa wewe unataka Yesu akuja akuone unaenda jehanamu na uzinzi wako ati akuvute. Hapana, hapana. Mwite Kristo wa Mungu. Haleluya. Mwite Roho Mtakatifu kwa ujasiri. Hapana, alimuita Yesu. Yesu, watu nyamaza, Yesu, Yesu, mpaka akageuka. Unataka nini? Nataka nipate kuona tena. Inamaanisha nipate kuona tena. Inamaanisha alikuwa anaona, lakini sasa macho yake yakafumbuka, yakajifumba. Ukisikia sentensi nataka nipate kuona tena, tena inamaanisha nini? Alishawahi kuona. Na ndio kanisa lilivyo. Watu wengi walishawahi kuwa watakatifu. Sasa mnataka kuwa watakatifu tena.
Mrudi katika umbile la kwanza, katika moyo wa kwanza. Mmewacha upendo wa kwanza mkafuata anasa za dunia na urembo wa dunia. Dunia ni rembo kweli. Dunia ina urembo unaovutia. Dunia ni bibi harusi aliyepambwa tayari kuwameza wale watakaomtamani katika ziwa la moto. Kanisa amekuwa moja kati ya bibi harusi aliyepambwa kwa muda mrefu sana na Ibilisi ili kuwanasa watakatifu kwenda kuzimu. Yakimbieni makanisa, hayana Mungu. Maandiko anasema kuweni watakatifu kama aliyewaita alivyo mtakatifu. Sio kwamba endeni kanisa kama Yesu alivyoenda kanisa. Hapana. Yeshua ndiye Mungu wa mbingu na nchi. Dunia na ijue hilo. Kizazi changu nitakiambia matendo makubwa ya Mungu, utakatifu wa Mungu na uwezo wa Mungu. Kumbukeni Baba yangu anaishi ndani yangu. Mimi na Baba yangu ni umoja, ni mtu mmoja. Nanyi mtasadiki habari hizo nitakaporudi kwa Baba yangu kwa wingu. Wana wa Adamu wana usafiri mmoja. Mkitaka kujua ya kwamba kanisa zimepotea, zinasema Yesu ni mwana. Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu ndio Mungu wa pekee. Yeshua ndio Mungu. Hebu sikiliza. Angalia usafiri katika Agano Jipya, utamwangalia Musa anatanguliwa na wingu. Mungu anamwendea kwa wingu. Yesu anasafiri kwa wingu. Yesu tena kwenye unabii wa siku za mwisho kutakuja kutokea mwana wa Mungu. Ufunuo 11 tunamuona huyo mwana wa Mungu tena anaenda mbinguni kwa wingu. Old Testament, Agano la Kale, tunamuona Mungu anatoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka Kanani, anawatembeza kwa wingu. Agano Jipya kwenye kitabu cha Matendo 1:9 kuanzia 9 hapo utamuona Yesu wa Nazareti anasafiri kwa wingu. Alafu siku za mwisho Yohana akaona kwenye maono akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Siku za mwisho Yesu alirudi tena duniani akawa mwanadamu. Tena akaenda mbinguni kwa wingu. Alafu maandiko anasema ndipo mtakapomuona mwana wa Adamu akija na mawingu. Mtakapomuona mwana wa Adamu akija na mawingu na jeshi kubwa la malaika katika utukufu wake na utukufu wa Baba. Unaona how they are connected? Pia Kristo wa mataifa alionekana akipanda juu kwa wingu. Yesu alifufuka siku ya tatu. Huyu wa siku za mwisho pia Ufunuo inasema atafufuka siku ya tatu saa 6. Siku ya tatu. Haleluya. Mungu ana mafumbo. Biblia ni tamu sana, ni nzuri sana ukiifuata kwa namna ya wokovu. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Wema wa Mungu umiminike ndani ya mioyo yenu. Nataka mfanyike wana wa Mungu tangu leo. Na wapeni huo uwezo, nanyi mtakuwa wana wa Mungu. Yafuateni yaliyo mema, yaacheni yaliyo mabaya, igeni yaliyo mema. Mfuate Mungu kwenye moyo wa dhati, nanyi nawapa uwezo huo, mtafanyika wana wa Mungu na mtakuwa katika nafsi za Mungu. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.